Oh, hapa anasomea comment section.
Yeah.
Nataka
Viewers.
Oh, hapa ni pale walikuwa wamemwacha na 11,000 coins.
Yeah.
Niko ready kurekodi.
So na then the next one ndio sasa akaenda akapata mingi.
Nikamsumbua.
Alienda pale
Oh.
So nimemaliza.
Okay, so she went and played another game and got another one. And got my oh. So okay, okay, in short, by the way, Mimi, let me just be honest. I barely talk about Hanna Benta because I usually find that I find her very disturbing, that behavior yake. I've always found her behavior disturbing. I've been very clear about that, and my stand about her will never change, especially from the time when she came and brought the story of Samir being abusive. Then she went back again to Samir. Then again, she was having those women and all those issues of kushika miguu ya wanawake, watu wadinywe. My respect for her went away from that time. And perhaps one thing that you must understand about Hanna Benta is that she doesn't care about her behavior being bad. Yeah, she doesn't care about her being disrespectful to other women. She doesn't care. So she's just a person that is going to be navigating these streets with her conniving ways. Unfortunately, you can't stop it. That's just the truth. She will just continue doing what she's doing here. She will continue being here with her lies and her conning. She will. She's just like a street urchin, a con woman that is hiding under content creation. That's what she is.
And she made it clear na Ibu. Yeah, she made it clear, yeah, na Ibu.
Oh yeah, that is what she is. Na and unajua mimi kuna time alikuwa ati ana make it a business kunitusi. Mimi hata ukinitusi Hanna Benta, sitawahi changa kwenda kuzaa. Mimi I have medical insurance na sita.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So I know when they meet, blah blah blah, like because me, I always want to know what's happening, right? Because if an emergency comes up, waende wapigwe na mawe ama waende wavunje gari, si ni mimi atakuja kulilia?
Kweli wakanyage nyanya ya mtu.
If you come and call me, nilimwambia, I want to know your moves. I want to know. Like, it's a must. I have to know. Not so that I can monitor you, but let me know just in case of it, because mimi sipendi impromptu. I'm telling you. And your friend will tell me, mimi si, I do not. Mimi unaniambianga this is the budget na unaniambianga this is the budget na unaniambianga this is the budget na
Internet ilisumbua kidogo hapo.
I don't care. Me, because if I don't have, if I don't feel like, because I just don't like. Anywho, so walikuwa fast forward, yeah, fast forward.
Fast forward.
So walikuwa wanaume wanne, Collins, King na wanaume wawili, I think, yeah. Wako titu lakini hawajulikani, si hao nani. But of course for the longest time tulikuwa na King na wanaume I think wawili watatu. So nilikuwa nafungua kamera. Unajua sasa, unajua mimi sikuwa nafungua kamera. Sa lakini nilikuwa naonana na yeye na video, so nikaanza kuzoea. So nilikuwa nataka ile kumsurprise. So Collins akakuja, naadmire hapo. Unasema, kumbe Simba Jike unakuwa beautiful. Check it beautiful. Check it beautiful. Check it beautiful. Check it.
Umesema umekuja kusurprise baby.
Maybe I'm surprised. Mimi nakwambia, do not get a chicken from the village. It will still be a chicken from the village.
Haya, endelea. Mkaangushwa.
Lakini mahali kwenye ilileta shida.
Mimi sina shida na Collins. Hata Collins anaweza kuja aseme hapa. So,
Imetosha hiyo TikTok depression.
Alafu okay, hiyo imetosha.
I've captured. Yeah.
Ongojea hii nayo uone. Hii nayo kulikuwa
Okay.
nani alikuwa ana nini? Alikuwa anafundisha watu vile wanaweza tumia CD. King Master.
Nani?
King Master alikuwa anafundisha wanaume vile wanatumia CD isipasuke, wakisikia utamu watoe ndani waangalie.
Eka, weka tusikie.
Na yeye mwenyewe hajawahi tumia hata CD.
Moment itabust, karibu kubust. The moment itabust hautasikia. So keep checking while you are inside there. Unajaribu kutoa, unaangalia kama you push it, yani unaitengeneza. Cause when you go there rough, utajipata umeshamaliza hii kitu imetoboka na hakuna kenye utafanya. Sawa? So make sure you always keep checking. Jaribu kuangalia hii kitu iko wapi. Jaribu, because saa zingine you push it until inakuwa sasa inakuwa ime nini? Imekuwa tighten kabisa, imekuwa tighten kabisa. Imekuwa tighten kabisa. Ambapo ukijaribu kupush hiyo kidogo imepasuka. The moment imepasuka, wewe utakuwa unasikia tu tamu, dakika kidogo ushamaliza. When you have something to get there, you will get something. So before you get something to get there, make sure umefanya nini? And make sure maybe when you go there, try to have maybe 5 pieces ama 4 pieces for this protection. Cause hii ingine ikikuwa tighten kabisa, at least unaweza toa alafu uweke ingine. Ndio sasa isikuwe tighten. Mnanisikia? Mnanisikia? Wanaume mko hapo? Haya, saa zingine pia unaweza patana na mrembo amefinya. Amefinya kabisa, ndio sasa anataka usikie utamu. Unaona? So before afinye, make sure, okay, before afinye, make sure we pia hujaumia hapo katikati. And that's why the reason why I'm saying this, watu wenye wako na nyash kubwa kubwa, people that they have big nyash like this, people that they have big nyash, for you to make sure that you satisfy her in bend over, you must have a tactics kwa huyu mwanamke, ndio sasa utamsatisfy kwa hii bend over. Sawa? Mumesikia? Lazima uweke hivi na uweke hivi kwanza, ndio sasa upate kama unaendelea vizuri. You know what I mean? Mwenye ako na nyash kubwa kubwa guys, lazima unaweka mata, unaona venye nyash tuko lesson, we are having lesson. We are having lesson. Wanaume mko hapa? Wanaume, you are here? Babe umeshuka. Juu umeogopa hii. Umeogopa hii. Umeogopa hii lesson.
Hapo Simba Chika alishuka, sasa ndio akarudi kama simba yenyewe. Wacha tuendelee.
Na mcheze na live ball tafadhali. Na mnitumie ati na mni follow. So for you, mbona unakuja na paka hiyo main iko wapi? Main iko? Unakuja na paka why? Guys, so nilikuwa naambia mwanamke kama kuna nyashi kubwa kubwa guys, uko karibu kubust.
Ngoja sasa nini? Sasa nilimiss part nyingine lakini sasa nikaendelea juu nilikuwa nimekata. Sasa hii ndiye ikaendelea. Simba Chika alikuwa amepanda.
Relax, I finish the lesson. Please.
Nani anasema mimi drop? Sasa wacha nikuone wewe ndio uta drop. Unaniambia ni drop. Bye. Thank you.
Sasa guys,
Endeleeni kuandika hapa drop ndio muone. Na nikiwa block I'm unblock you na mimi sijui kumute, mimi ndawa block. You know this is my territory. Territory.
guys, lesson kaput. Thank you so much, my people, for today. Sawa.
Point well noted. So, Mama Kuki mute kidogo.
Guys, let me ask you a question. Did King Master have a TikTok account before meeting Simba Jike, or he had a TikTok account after meeting Simba Jike? Was it Simba Jike that opened a TikTok account for him, or he did open a TikTok account on his own? Nauliza swali. Good. He had a TikTok account before meeting Simba Jike, even before meeting Cindy. So why would you be controlled kwa platform yako kama mtoto mdogo? Why would you allow yourself to be, you've already shown, you've already proven that you're weak. Women need stronger men. She has already taken control and she can control you like a remote. Why can't you have a stand? Ama Simba Jike angekuja asema, "I do not like the content yenye unafanya." Hata angempigia side, "Hii content unafanya, I do not like it. Can you change the subject so that tusikuje kuvurugana kwa live?" Hii kukuja kuvurugana kwa live, it's just total mediocrity. Hii kuvurutana kwa live is just total mediocrity. Inaonyesha ni utoto mingi sana. Unaelewa? Remember that is ATM, comment section comment. Na mlitoka wapi na jina ATM? Like, mnaita Simba Jike ATM. Unaelewa? So, King Master, that's what for Simba Jike to, thank you so much, mamas. For Simba Jike to do this to King Master, already amona weak points za huyu kijana. Anajua kijana hana mbele wala nyuma. Huyu kijana ana maisha. Huyu unaweza control kama remote. Chwe, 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 chwe. Unaelewa? Na King Master sasa amechukua huyu ni kama Mungu wake. Hakuna kitu anaweza fanya, aki ni wewe tu. Ukiniacha rent italipwa. Ni wewe tu. And that's why I've been asking people a question. If Simba Jike is not there today, maisha ya King Master itakuwaje? And so many people have been telling King Master, "Open your eyes." So many people have been telling King Master, "Open your eyes. Start something of your own so that hata huyu mwanamke akuheshimu." Na niliambia Simba Jike, "Simba Jike, tafadhali peleka ukijana shule ya Gumbaru. Peleka ukijana shule ya Gumbaru," because for your man, guys, Simba Jike is a well-learned lady. Simba Jike comes from one of the best family, so family yao ziko well off. Her family is well known. Madada zake ni watu wamesoma, mandugu zake ni watu wamesoma. So imagine classmates, former classmates wa Simba Jike, both in high school ama campus. Wanaona boyfriend wa Simba Jike anaambia Simba Jike, "Don't shout for me." Yes, Simba Jike is learned. That one I can tell you for fact, like for a fact, she is. So imagine her former classmates, both high school, campus, wanaona boyfriend wa Simba Jike anaambia Simba Jike, "Don't shout for me." So atashangaa, "Beshti, kwani are you okay? Who is this? Like, what criteria were you using to search for a partner? Like, what's wrong? Are you okay? Like, what happened?" Star Adis, Star Adis, umetafutwa sana na watu wengi kwa hii platform. You've been on the run. Umetafutwa na watu wengi sana kwa hii platform. Hey, Star Adis, ulituhepa. Like, watu wanaangalia Simba Jike wanashangaa, like, what criteria were you using to select a man? So sometimes I look at the relationship ya King Master na Simba Jike. Si ati tunajiingizamo ndani. But mnajiaibisha, mnafanya vitu hapa TikTok mpaka sasa, because when you misbehave, we are bound to talk about it. Mkimisbehave, tutaongelelea hizi tabia zenyu mkimisbehave. So Simba Jike, moving on, either you control yourself, sort your issues with your man behind the tent, and teach your man some manners. Teach your man some manners. We are not telling you to leave King Master. Wewe ndio uko na haki ya kuchagua ni nani unataka kudate. Unataka kudate nguruwe, unaweza date. Unataka kudate pig, unaweza date. Unataka kudate panya, ukitaka kudate ulitiga, unaweza date.
But at least teach your man how to behave. Instill some manners in him. Because kuna tabia zingine zinafanyika hapa hivi that like hata marafiki zako wanaangalia, imagine huyu ni chali ya beshte yangu. Imagine sasa kazi na Simba Jika kama sister Chen Simba Jika wako TikTok wanaangalia na waambia, imagine this is my sister's boyfriend. I'm like, your sister's boyfriend? Like, is your sister mad? Is she okay? Kuna watu wengine paka watashangaa, kwani Simba Jika kuna upungufu wa akili ama ni nini? It does not make sense. Kuna vitu mnafanya paka na kukosea heshima. Simba Jika, historia ya kwenda kufungua live na kupiga makelele shouting shouting inakukosea heshima. It's very shameful. It's very shameful. Ah, tumeachana na hiyo sasa, tunataka kwenda ya mwisho. Sasa there's something I want to say and I want to share this live to Big Daddy. Wacha Big Daddy akuja hapa hivi. I want to share this live to Big Daddy. Guys, help me share this live to Big Daddy. I want us to have this conversation and you guys will hate me for this conversation. Mutanichukia, but ni sawa, mimi nitauma ni ukweli, shauri yenu. Share this live to Big Daddy. Mbona Big Daddy haikuji? Big Daddy. Guys, can everybody munisaidie kushare live na Big Daddy? Mshare live kwa Big Daddy. Hii conversation nayo mtanichukia. But mimi wanga si simp kwa watu. I will always say the truth. And this is a disclaimer. It's very early huko. Ni saa ngapi? What time is it? Hamjaamuka huko? I want to put a disclaimer kabla hata niendelee. Wewe. Hii kitu ni aje? I want to put a disclaimer kabla hii story iendelee. Na hata Diana Rose nimekuona hapa. I want you to come if you're free, nataka kuja unisaidie kuanalyze kitu. If I'm on the wrong, 7 a.m. 7 a.m. US. If I'm on the wrong, mniambia I'm on the wrong. I'm on the wrong. But this thing is not adding up, guys. And that's why I need Big Daddy here. Kwani what is wrong? Hii simu yangu ni nini mbaya? Wewe, unajua hii ni iPhone 17. Eh? What is happening? There's something I want to talk about here, Diana Rose. I will need your wewe, it's just a conversation. I talked about this, watu wakanilemea. Guys, mkiona Diana Rose akituma request mumpandisha. Hii story ya Anabenta. Yesterday again, baby shower. It was a baby shower again, mchango, sijui nini nini. This is what I said, guys. Na wakina Githaiga wamenitusi kitu. Watu wamenitusi. Comment section wamenitumia messages paka people are abusing me with my tribe. Guys, I did not apply to be a Luo or a Luhya. You did not even apply to be a Kikuyu. I said this, naelewa. Pregnancy, mimba si ugonjwa, or pregnancy is not a disability. Unaelewa? There are so many people with serious problems, hata mwapatie attention ya kuwasaidia. Unaelewa? There are so many people hapa TikTok wakikuja mwasaidia, mnawapeleka left right left right, oh sijui prove evidence evidence this and this. Unaelewa? But for most of these TikTokers ni sasa mnajuana, mnapanda mnasaidiana left right left right. Anabenta amefanya mchango mara ngapi kwa sababu ako na mimba? Unaelewa? Anabenta amefanya mchango mara ngapi kwa sababu ako na mimba? And when I said about this lady Jacqueline alikuja paka kanchapa, in our tradition you do not address a pregnant lady. No, it is not about addressing a pregnant lady. It is just about stating facts. I said this, Anabenta is the second most ranked gamer. Unini TikTok ama gamers wanachezanga games after Mwiti. These people make millions of money. Unaelewa? What is so wrong nikikuja kwambia, hey, wewe unaunda pesa mzuri ya kutosha, si ungekuwa umejipanga uchukue insurance ingekusaidia hizi vitu. And I also say this, after kuzaa make sure you go for a medical insurance. Unaelewa? And then I said another thing, huyu mtu mwenye alipatia Anabenta mimba, and people were alleging that ni Captain Samir. I'm not sure. Watu wanasema hivyo. So if it is Captain Samir, Captain Samir ni mtu mwenye ako na pesa na mwaga pesa left right, left right and center. Then I said Captain Samir aone aibu, mama mtoto wake anakuja kuchanga TikTok, anataka kuzalisha. How wrong was I? I did not disrespect. Thank you so much, Mel. I did not disrespect anyone. Alafu watu kama kina Big Daddy bado mnakuja kupanda kuenda kupromote mediocrity hapa hivi TikTok. Does it even make sense? Does it even make sense? Mnataka kutrend na vitu zingine za ushenzi, oh sijui ni, and we are sai sasa tushaanza kupromote ujinga, tuna promote mboka ya mimba.
After Hannah Benta kuna mwingine anakuja hapa na mimba kesho. And guys, mark my words, kuna mwingine anakuja cause she's learning now from Hannah Benta. Kuna mwenye anakuja na mboka ya mimba hapa kesho. Hii mboka the same same yenye Hannah Benta anafanya, kuna mwenye anakuja na mboka ya mimba. Kwani how many women are giving birth at Pumwani? How many women are giving birth at Mama Lucy? Hata Jaramogi hapa hapa, Jaramogi hapa, how many women are giving birth at Jaramogi Odinga Referral and Gakia Teaching Hospital huko district Moi Referral hiyo hospitali yenye iko huko kwenyu huko, how many people are giving birth there? Kama unajua ujiwezi, usiende penye utajiweza. Mbona ukuje utupatie standards na ujiweze? Honestly speaking, kuweka burden kwa watu wengine. I'm not saying kwenda oh, matunda chukua ni sawa, because in our tradition is oh, pelekea oh, huu matunda, huyu ni mgonjwa, matunda, that's okay. But unakuja kuchangisha pesa ya kuzalisha, unatupeleka Komarock. Sijui bed per day 76,000, unaekea supporters wako your burden. That is so shameful. So ungekuwa umejipanga na insurance. Because the reason I'm saying wangekuwa wamejipanga na insurance, because I know people like akina Hannah Benta are rich, they are able to. Au maisha yao ni TikTok, viti ni TikTok, fridge ni TikTok, TV ni TikTok, out ni TikTok. Cause pesa yenye wanapata ni savings tu wanaweka, pesa zao wanaweka, but wanataka kunyonya yenyu. Kuna siku hata nimeona Hannah Benta ananiambia Snow White, Snow White ni buy dispenser. Snow White sacrificed and buy dispenser, but Snow White akasema nitumie pay bill. Hannah Benta akajam. So nitumie tu nitalipa. Snow White akasema no, send me a pay bill. Because everything, there's nothing they struggle for. But sasa nyinyi mimba, by the time walikuwa na kulana venye utamu ilikuwa, were you TikTokers there? Mimba imekuwa TikTokers, munisaidie. Does it make sense? So how ni, shida nilifanya ilikuwa wapi? Mnasema sijui niko na wivu, wivu gani?
Pardon King, mimi nilikuwa kwa life ya nini ya Kikidola nani akikuingilia Lady Jacqueline. Unajua Lady Jacqueline pia ni mtu wa michango na ni mtu mwenye ako na scandal. Sasa mpaka lazima atetee mahali penye anakulia. Hata mimi nikamwandikia chini nikasema aachane na wewe. Hizi vitu kinge nini si ati nani anatafuta pesa ya nini ya baby shower ya mtoto. Huyu anatafuta pesa za kujenga na kufanya miradi yake. Unajua jana vile alianza kucheza hiyo game, alafu watu hawako wanatoa hizo pesa.
Oh.
Alikasirika mpaka akaangusha kemu ya kwanza, akaanza kuambia watu, kwa nini mnaniambia niende kwa kemu na mnigift? Akakasirika sana. Alafu sasa ndio wakamwambia aende acheze na Lichid. Bila alienda kucheza na yule mwingine sio ati Lichid, ndio watu wakaanza kutuma masimba nini mabigdadi wakatoa pesa. Nataka msikie hiyo live vile ilikuwa.
Kwa bio huwezi pata saa hii kwa M-Pesa namba iko kwa bio, huwezi pata saa hii iko kwa match. M-Pesa namba iko kwa bio, huwezi pata saa hii. Guys, times 3, times 3, guys, times 3. Thank you, Big Daddy. Guys, times 3 and follow the gifters, guys. Times 3, times 3, guys, times 3, times 3.
Pesa namba kwa bio na game inachezwa.
Thank you. Guys, times 3, times 3, guys, times 3. Fazana, thank you. Thank you, Cherry. Guys, times 3, times 3, guys. Castro, thank you. Thank you, Big Daddy.
So hiyo ni nini? Hii ni nini?
Times 3, times 3, guys. Imagine me
Hii ni nini unachezesha? Unatuchezesha bila alikuwa anacheza game mama.
Hapana, nataka muone vile alikasirika wakati watu walianza kutuma nini gift na ilikuwa baby shower at online. Sasa akakasirika akaanza kuambia watu, alifika mahali akakuwa na uchungu mpaka akaangusha game.
Oh,
Sasa
Thank you, Mary.
eh? Unasema nini Diana?
Sasa hatuoni, si uache tu explain it to us because we can't see. Just explain to us.
Okay, kama mnataka kuona wacha niwaonyeshe.
Acha niweke big screen.
Ni kidogo tu, ni ile tu, hata nilikuwa nataka kuiposti bado sijaiposti hiyo, acha niwaonyeshe.
He has tried several to get in.
Gifts, it's okay. Hamtaniambia mwenye nitaenda kucheza na yeye. Mmetuma kwa Legit na 10,000. Mwenye unasema enda kwa Legit na kwa Legit, mwe gift nini? Ama unataka nini nikaibishwe huko nirekodiwe kila mahali ni trend? Eh? Unataka nini kwa Legit nirekodiwe nianze kutrend? Before hata nijifungue nianze kunikuwe na pressure.
So that's
Wacha ne siendi. Wewe ukisikia you don't want to gift kama unacheza na king, it's okay. You can keep your gift. Usinistress hata kidogo. It's too early for this. Wewe.
Akienda kwa Legit na 11,000, Legit mwenyewe na drop yangu hata 300,000.
Elizabeth says, what is she saying, Bay?
Hebu achana na mimi. Mtaptap hapa. Siendi mahali. Na kama naenda siendi kwa Legit. Huyu hana watu. Siendi. Hapa ndipo nacheza. Na nikidrop huyu narudisha guest. Mimi hamtanipea stress. Too early for this. Okay? Umeitisha match.
Elizabeth says Wahola.
Umeitisha match, nikaweka match, hakuna kitu mmefanya. Okay? Yeah, so please guys, let me be. Let me be.
Joanne,
Imagine 11,000 wananituma kwa Legit. Siendi kwa Legit. I'm not going. Hapa. Siendi kujibu. Siendi. Tuko friends, nitamtoa wapi? Namtoa wapi Legit mwenyewe? Wanasema kwa Nyakwa. Nyakwa mwenyewe ako na smoke. Nyakwa mwenyewe si ni nguo anauza. Mimi unajua naweza kasirika niende hii live by the way, hamta ni stress.
Hapa alikuwa anaongea na nani?
Comment section.
Na comment section.
Ndio na baba
Oh, ndio alikuwa anaambia hivyo.
but drop
The people are meant to support her.
me. Those who have my back, they have my back.
Oh. Na si angepigia watu wenye wanataka ku have her back simu badala ya kupigia supporters kelele.
please.
Let me deal with them. I'm coming back for you.
Thank you, thank you very much. Thank you.
Thank you for the match.
See you again. I'll come on over when I end my life.
You're welcome.
All right. Thank you.
Ah, mnataka aje? Joyce mwenyewe unamwona live? Mnataka aje?
Oh, hapa anasomea comment section.
Yeah.
Mnataka.
Viewers.
Oh, hapa ni pale walikuwa wamemwacha na 11,000 coins.
Usinistress na Legit.
Yeah.
Uko ready kurekodi.
So na then the next one ndio sasa akaenda akapata mingi.
Ikamsumbua.
Biashara alienda pale kwa
Oh.
So nimemaliza.
Okay, so she went and played another game and got another one. And got my oh. So okay, so okay, in short, by the way, Mimi, let me just be honest. I barely talk about Hannahbenta because I usually find that I find her very disturbing, that behavior yake. I've always found her behavior disturbing. I've been very clear about that, and my stand about her will never change, especially from the time when she came and brought the story of Samir being abusive. Then she went back again to Samir. Then again, she was having those women and all those issues of kushika miguu ya wanawake, watu wadinywe. My respect for her went away from that time. And perhaps one thing that you must understand about Hannahbenta is that she doesn't care about her behavior being bad. Yeah, she doesn't care about her being disrespectful to other women. She doesn't care. So she's just a person that is going to be navigating these streets with her conniving ways. Unfortunately, you can't stop it. That's just the truth. She will just continue doing what she's doing here. She will continue being here with her lies and her conning. She's just like a street urchin, a con woman that is hiding under content creation. That's what she is.
And she made it clear naibu. Yeah, she made it clear, yeah, naibu.
Oh yeah, that is what she is. Na and unajua mimi kuna time alikuwa ati ana make it a business kunitusi. Mimi hata ukinitusi Hannahbenta, sitawahi changa kwenda kuzaa. Mimi I have medical insurance na sita walikuwa wanacheka akisema Sabrina alishika one side na yeye akashika one side na akasema yes na lilipo yeah, listen, so there are people who can teach, there are people who can teach, there are people who cannot teach.
Walikuwa wanashikia Captain Samir mguu. Oh.
Hannahbenta is not a teacher, you understand? So we need to understand that she is a taker. This is a person that is a taker. She's a person that is in this platform As a content creator, but she is toxic. She's poison to the girl child. That is what it is. Unaelewa? But unajua kitu mzuri about life. Si sahi yeye pia anaenda kukua mzazi.
Very true.
Those things that she was doing to other people's children, she will be at a place where she's going to be dealing with them with her own children. That is how nemesis works.
Anapenda anakuanga msasi, point of correction nini Diana Rose anapenda ako na mtoto mkubwa.
Yeah.
This is the second born.
So na nakwambia, unaona vile amekuwa akifanya hapa kwa compound.
Na mtoto mkubwa pia alichangiwa.
Ati sorry, kwa nini? Kwa platform. Yeye pia ipo siku utapata mtu atanyonga na mtoto wake hapa kwa platform na it will be content.
Hello, Fading.
That is what will happen, because that is what happens when you do not, when you refuse to take up responsibility as a parent and you choose to use the spaces that you exist in to be a person that causes destruction and pain to other women, that will also come your way. That is what usually happens. It's nemesis. Ukishika miguu ya wanawake wengine na wasichana wengine, ukilipishwa shilingi 5,000 na wewe ni mzazi, vizazi vyako pia vitapitia the same. Hata wewe pia watoto wako watakuwa content.
Hapo sawa.
That is what usually happens. Unasikia? Itafika mahali mtoto wako atakuwa content, atashikwa mguu na wanaume hapa kwa TikTok pia. And another thing, people will say what I hate on Diana Rose. They will say Diana Rose and I hate Hannah Benta. I have no reason to hate Hannah Benta. Mimi, let me tell you, I have no reason.
Exactly.
I have no reason to hate Hannah Benta at all. Mimi nilisimama na huyu mwanamke alipokuwa anadhalilishwa na Samir. I walked with her, talked with her on the phone, supported her fully because I was supporting a woman mwenye alikuwa anadhalilishwa. Mpaka ile siku nilirealize alikuwa amepanga game na nikakosa kwenda kwa game, ndio Hannah Benta akaanza kunitusi. She started insulting me. Imagine mimi ananitusi na nilisimama na yeye nikiwa hapa kwa platform napambana na huyo Samir akinitusi. Huyu mtoto huyu Hannah Benta si mtoto because ni karibu rika yangu. Hannah Benta is almost 44 years old.
No, Hannah Benta, yeah.
So yeah, unasikia?
Nini, yeah.
So imagine she had the courage to insult me while she was the one that was coming to me akiwa analia. Unasikia? So right now I will tell you, I do not want to be the person that is making her go through emotional turmoil. No. She is a mother that is about to have a child. What I can wish for her, and I'm saying this from my heart, I wish her blessing. I wish her peace and a safe delivery. I wish that she can think about her activities on this platform so that she can use her space better.
Precisely.
That is what I can say. In the future, just for posterity's sake, she needs to take care of everything and take responsibility of everything that she has done on this platform. Sahi amekuwa mzazi na anakuwa mzazi for the sake of posterity. That is all I can say. Sawa. Otherwise, hiyo issue ya mchango, Don King, I can tell you, do not expect story za mchango kuisha kwa TikTok. They will go away gradually when people who participate in the mchangos understand that they are enabling bad behavior. I myself, I take responsibility and I apologize to the people that support me. Nilisema that I am sorry for being part of the problem on TikTok. And I'm taking responsibility for being part of the people that have been fundraising and enabling a culture which is very toxic and dangerous on this platform. So I have taken responsibility and I have apologized for being part of the problem. And for the sake of posterity again, I do not intend to be part of any fundraisers on TikTok because I believe that we should lead by example. We should lead by what we speak is what we should say, walk the talk. I believe we should use our platforms to continue educating because it's important that we do so. Because we are headed to a place where we have a generation that is not educated, that is not exposed, that is Really dependent on freebies on TikTok, which is so dangerous. They don't want to work, they don't want to be corrected, they want people to bring money on their like now content ya Kenyan TikTok imekuwa violent na because pesa imereduce kwa Kenyan TikTok, so wameanza kufanya vitu za kiajabu.
Very true.
Watu wameanza kulalana mpaka kwa malive, watu wanaanza kufanya content ya boyfriend na girlfriend, watu wameanza kufanya content za watoto na mamimba na kila kitu, things that just don't work, make sense anymore. It's getting more and more vicious and more violent, but we have been part of the problem. So taking responsibility is so important, and I hope that everybody reflects on that. Like, what is your role on Kenyan TikTok? What have you participated in that has been toxic on Kenyan TikTok? And can you do it better when it comes to michango kwa TikTok? Otherwise, watu wenye wanakuja kufungua live na wanaomba pesa ya kwenda kwa hospitali instead of taking insurance, na waomba take medical insurance.
Mambo yangu.
Wacha kungoja kushika mimba alafu you have 9 months to plan when you're pregnant.
Very good. Thank
I would encourage the ladies here, please take medical insurance. Do not be okay with fundraising on TikTok for the sake of taking care of your children. It's a bad culture. It is okay for you to get support, but it's important for you to prioritize a sustainable solution when it comes to medical insurance. Unasikia? So please take medical insurance, protect your children. Let us encourage women to take medical insurance. It's so important that we do so, so that we protect the future generations. Sawa sawa. And I know that SHA covers maternity in Kenya. Let us try and educate people on the importance of people taking medical insurance.
And what about to those women?
That's what I can say.
Yeah, there's something you've said about SHA is covering maternity. Okay, the people that we've advised to take medical covers ni wale wenye wanajiweza kwenda kuchukua medical covers. What about for those women who cannot afford to go, who cannot afford to get probably these private medical covers? Kuna part umesema SHA covers maternity. My advice will also be this: tafadhali go to those public hospitals. Unaelewa, they are very good hospitals. Go to those public hospitals. SHA covers maternity. Utahudumiwa vizuri sana. Don't go to a private hospital then ufungiwe huko hivyo, then you come here on TikTok, we bail you out. It has been a common practice on TikTok, unaelewa? Na naona watu wanauza, and that's why watu kama kina Nabenta, they are encouraging you people just to do this. Hujiwezi but unataka kwenda kuzaa in a private facility. Go in those public hospitals. Most of them nowadays have been equipped so well. SHA will sort you out. Naona? But wale watu wenye wanajiweza, just like Diana said, and when we say this does not mean that sijui tuko na chuki na mtu, sijui wivu. Please go for these medical covers. Itawatolea hizi aibu ndogo ndogo. Itawatolea aibu ndogo ndogo. And also women, tafadhali, mpanulie wanaume wenyewe watakuja kuwa support kuzaa wakishawapatia mimba.
Hapo unadanganya. Stop telling women.
Sasa wafungue tu mguu.
Wacha nikwambie Don King, nyinyi kama wanaume wacha kusimamisha mboro kama uwezi ukalipa medical insurance, period.
No.
There is no woman.
Na sasa mbona wanafungua?
Wacha nikwambie, the process ya sex ni simple. Mwanaume anasimama kwanza, mboro inasimama, ndiye anatomba mwanamke, si ndio? So mwanaume mwenye ana pesa awache kusimamisha mboro.
Na mbona wanafungulia, mbona wanawake wenye, mbona wanawake wanafungulia?
Those are the people ongelesha wanaume.
Na mbona wanawake wenye wanafungulia wanaume wenye hawana pesa mguu?
Don King, talk to men. Unasikia? Ongelesha wanaume. I would love to see men having conversations about the issues with men. Like you now, you're a man. Start encouraging fellow men on your platform, Don King. Use your platform to educate men on respect for women. Unasikia? Start educating men on the importance of taking care of their children. There is no man on TikTok that is educating fellow men. All the men on TikTok are educating women na hawana kuma. Kwa nini mnatufundisha na nyinyi hamna kuma? Hebu mbona muongeleshani wanaume wenzenu? Wanaume hapa kwa TikTok wametuchosha na uwizi na deadbeat na kupiga wanawake. I've never seen a forum where men are talking to violent men on TikTok. I've never seen a forum where men are talking to men that are not taking care of their children on TikTok.
Wanaume wameanikwa hapa hawachungi watoto. Wanaume wameanikwa hapa wanaua watoto mpaka kwa mamochari wenye hawa exist. Wanaume wameanikwa hapa wanapiga wanawake, wanabaka wanawake. There are no platforms for men that are calling out men. Now, as a man, use your platform to talk to men, because it's important that conversations about issues of women are also talked about by men, because there is no woman that gets pregnant without a man. If a man does not have an erection, a woman will not get pregnant. So the issue here is conversations about men need to start on Kenyan TikTok, because Kenyan TikTok has the most problematic men ever. Siwezi hata taka kutongozwa ama kuongelesha mwanaume yote hapa kwa TikTok. I can count one or two men on TikTok I can want to engage even on a private conversation. This platform is filthy, it is rotten, the behavior of men is sick, it is greedy, they are conish, they are thieves, they are abusive, and they never take responsibility of their actions. So I do hope that the same way we are asking for Hannahnbenta to talk about other issues in her platform, now conversations about Kenyan men need to be held by Kenyan men so that we protect Kenyan women.
No, I think hapo kuna ka point, eh? Hapo kuna point. Wanaume mwache kupeana mimba kama hamwezi support wanawake wenyu. Mwache kupeana mimba kama hamwezi peleka watoto shule. Mwache kupeana mimba if you cannot educate your children, because most single mothers come here tuwasomeshe watoto. Naelewa? So men, funga mguu or zip up. Unaelewa? Host usiwe mchoyo, nimefanya nini? But it is true what Diana Rose said. But the Diana Rose, that one I have to clap for you. Yeah. Men can feel this ati sijui ni kama sijui anaingililiwa nini nini, but ni ukweli, unaelewa? Because we also encourage this kind of act in a way. Unapatia msichana mimba alafu umeepa. Huyu msichana anateseka tu left right, amebeba mimba 9 months, unaelewa? Anaenda anazaa hata huko hapo hivyo, mtoto atapampa sijui anapataje, mtoto anakula nini. So sometimes we cause these things, like we really need to stop. I think I will start having that conversation. I'll bring a panel of men here. Taleta kina Big Daddy hapa na watu wengine tukae hapa hivi so that tukuwe na mkutano. We see how we can talk about these things, because it's true. I think women encourage these things most. And that's why maybe most of these women are also taking advantage. Okay? That's why most of these women are taking advantage pia, because sisi ndo ni chanzo ya hizi story zote. So that thing, yeah.
Also, Neni, umesema kuna wanawake wenye wako na mimba na wajui Kenya kufanya. Dear ladies, I'm going to advise you before I drop. As a woman, learn to be shameless. The word that I'm using is called shameless. Learn to be shameless, learn to be fearless with men that do not want to take responsibility for the pregnancies. Tafuta pahali anafanya kazi, utuletee, tumwanike, tupige masimu huko. Do not negotiate with a man that does not want to take responsibility for their child. Don't be nice to men that don't want to take responsibility for their children.
Unaharibu.
Unasikia? Don't, because a lot of Kenyan women are always protecting these men. Do not protect deadbeats. I've told you. Kama ni kuanika, the deadbeats should be anikwa all over so that people know them. Umenielewa? Mimi niko tayari. Kama uko na deadbeat ni inbox, ni kumwanika na kupiga mpaka kwa sawa.
Sasa wakienda kazi, so watamharibia kazi. If you tell them to go to at work at their workplaces, wataharibia what?
Hiyo listen. Listen. Kama kazi iwezi ikasaidia mtoto, si basi afadhali iache kukua.
Hey.
What's the big deal? If you cannot use your job to support a child, why should you have the job? You shouldn't. So you need to imagine you have to remind a man to take care of his child. It's sad. So make sure that these men are held accountable. Kama uko na pesa ya kupeleka mjinga kotini, peleka. Kama una pesa, tumia social media. Anika mtu properly. You are not supposed to raise a child by your own. You are not. Haufai kulinda mtoto peke yako au kulala peke yako. Ulilala na mwanaume.
Don't be afraid. Mnasikia? I've told you and I'm encouraging you. Moving forward, be shameless, be fearless, be unafraid. Do not negotiate with a deadbeat. Never negotiate with any deadbeat. Sawa? Mi niko tayari. Hiyo ndo kazi nitakuwa nafanya. That's my content. I'm supporting women. If you have a man that disappeared from your radar, please come to my platform. Okay.
Uliwacha kumoke.
Don King, thank you for the platform.
Welcome. Welcome. Hey.
Mi narudi kwa siasa sasa.
Asante. Thanks for passing by.
Thank you, Tracy. Thank you, everybody. Please take care of yourself. Sawa sawa.
Sasa.
The Tom King, kitu ingine yenye ningependa kuongezea vile unaongelea hii maneno ya nini ya Hana, naona Captain Samiri anachikamba sana akisema mtoto apate angodachiri kama RBO nini nini.
Hiyo content itakuwa noma. Ongeza.
Huyu mwanaume pia yeye anatakana tumlete vizuri.
But let me ask you, mtoto ni wa Samir ama tunataja tu Samir? Mtoto ni wa Samir?
Samiri si mwenyewe anakujanga akichikamba. Kama anajikamba, wacha tuone matendo akichikamba. Na hii maneno ya kukuja na mdomo mdomo akisema mtoto ni wake, anaambia watu sijui mtoto nini, sijui anti ana host lives. Inatakana Captain Samiri akuwe responsible for his own action. Kama anaona yeye ndiye baba ya mtoto, tungeona wakati anapenda hako kwa hiyo birthday anaanza kuomba, anakuja anaangusha hapa hata kama ni 200,000, anamwambia toka kwa life uende ule nini ukuwe comfortable na mimba. So mpaka Captain Samiri ataongelewa juu yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutuambia kwamba Anabenda ako na mimba. Na alijuaje hiyo kitu kama Anabenda ako na mimba? Inamaanisha anajua mimba ni yake, walikuwa wameongea. And he is the only man mwenye tumesikia kwamba ni baba ya mtoto wa Anabenda. Hakuna mwanaume mwingine tumesikia.
Guys, can you share this live to Captain Samir? Akuje hapa tumuulize maswali.
So he need to be responsible.
But
Eh? Mtu anakaa US, akai Kenya. Itakuwaje unakaa US anafanya kazi anafanyia nani?
if indeed
Vile Diana ameuliza.
guys, share this live to Captain Samir, even to 500 people. But kama mimba ni ya Samir na Samir anaona vitu Anabenta anafanya, like it's so shameful, unaona? Because Shamir, ati Shamir, kushab. Samir ni mtu mwenye anajieza. Unaelewa? You cannot allow the mother of your unborn child to go through all this kind of stress on TikTok. It is not right, Samir. Kama unajua mimba ni yako Samir, take responsibilities. Ambia mama mtoto usijali, utaenda Aga Khan, utaenda Komarock, I'll cater for everything. Unaelewa? You don't worry. I'll make sure you have a comfortable life pia ukishazaa. The same way waliachana, kama si waliachana na Benta, akaambia watu ati aliachana na Benta pesa. You remember that time? Akasema na Benta is okay.
Yes.
You people think she's not okay. She's very much okay. I made sure I left her with some good money. So the same way you left her with some good money, why can't you also make sure that your unborn child, if indeed it's true huyu ni mtoto wako, unaelewa? Make sure mtoto wako, mama mtoto ako na maisha mzuri. Mama mtoto asikue. In fact, right now what Anabenta needs to be resting right now.
Ukumbuki huyu Samiri akiendaga kwa nini? Akiendaga kwa hiyo duka yenye Rachel Otuoma anafanya kazi akanunulianga demu mwingine ni, na ndio maana nasemanga hapa TikTok watu ni wanafiki.
Mimba ni ya January before.
Akaenda kwa hiyo duka akanunulianga msichana mwingine simu ya 160 170K, alafu huyo msichana akaendanga kuchukua akasema huyo ndio wamerudiana. Kama unaweza kutana na wanaume wanawake online una spend more than 160K, 200K, 300K unawanunulia magift na huyu ni mtoto wako. Sasa hiyo ni nini? Si inamaanisha vile wewe ni mnyama.
Yeah, ni upuuzi, ni ya unyama kabisa. We ni ulitiga. We ni uyeyo, like we ni odedeka, like hiyo ni unyama kabisa. Unaelewa? Hiyo ni unyama.
And that thing surprised me. Wacha tu nifunguke roho hapo sasa. Wacha nifunguke. Unakumbuka wakati sasa tulikuwa na matanga ya Otuoma. Ana alikuwa mbele sana. Hata Ana mimi alifanya nikachanga kwa hiyo nini, kwa hiyo matanga, ingawaje nilikuwa nimeblokiwa na Recho. Lakini Ana alisimamia kwa hiyo matanga every day, alikuwa huko, kila kitu alifanya.
Alikuwa accountant huko.
Lakini amekuja ametangaza ako na mimba, alafu nini? Captain Samiri anatumia nini? Rachel Otuoma kununua vitu akipatia magirlfriend wake. Kama ni mimi, hata kama ni biashara siwezi kubali.
Wewe, hebu rudia. Ati Captain Samir anatumia Urecho kununua vitu akipatia magirlfriend zake.
Rachel Otuoma pesa kununulia masimu apeane manini makowife kwa Anabenda.
Na Recho anajua Ana ako na mimba.
Me, I saw that and then I say, oh my God, this TikTok iko na evil people.
Na Recho anajua Ana ako na mimba.
Alikuwa anajua Ana ako na mimba na anajua alikuwa kwa delicate stage ya miezi 2 hapo tatu.
Alafu anapenda ndiye alikuwa anasimama huko from morning to evening kwa matanga, akisimama na pulpit watu wachenge ama na posta, akichenga akichangisha ana akisimama watu walikuwa wanachanga pesa mingi, lakini wakati ana ako na mimba hana, alafu sasa yeye ametangazwa ako na mimba, huwezi fanya kitu kaa hiyo. Ukiona huyu mtu alikuwa rafiki yake alisimama na wewe, bwanake ama boyfriend wake mwenye amempea mimba hawezi kukutumia ununue kitu pee huyo mtu. So hapa kwa TikTok kuna wanafiki wengi sana. That is what happened. Na mpaka Captain Samiri akaongezea nini, Rachel Toma pesa akamwambia hiyo sijui itakuwa ya lunch yako ama ya nini. Niko na hizo recording zote from that, nikaona oi, hiyo ni mbaya kabisa. What she did was not right. Hakuna ati ni uongo, ukitaka tunacheza recording, kwani nadanganya ya nini? That is the reality. So hapa TikTok mtu anakuja kwako anacheza ya kwamba sijui tuko na baby shower, sijui tuko na nini, lakini amekudestroy enough. Thank you, very important. Nilikuwa tu nataka uweke hiyo in the account.
But me, mimi poa sana.
Don mambo. Hapo kwa Recho it was business. Ilikuwa business. Nilikuwa kwa hiyo live. Ilikuwa business. Recho anauza phone, unaelewa? Na Captain Samir alikuwa ananunua. It was just business, na yeye pia business yake lazima iendelee. Ilikuwa biashara. Na hizi there's nothing Recho hakufanya makosa, ilikuwa biashara. Ye pia lazima akule juu alikuwa kwa job, then Captain Samir akakuja akasema nataka kununua simu, unaelewa?
You cannot choose business over your friend. No.
But
Hata kama ni pesa.
No, that's business.
no,
Maisha yake lazima iendelee,
No, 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 no. Angeambia hata mwenye duka adili na mtu mwingine, lakini ajiondoe. That could be the best. Juu ana
biashara.
yangejitoa.
Ye pia anahitaji kulipa rent.
alisimama sana kwa hiyo matanga, ana alifanya watu wakachanga pesa mingi. To be
So kwa mara kwa urafiki you rather consider money first, urafiki kando.
Yeah, that's what she's meaning.
No,
She means.
sahii maisha lazima biashara, business first, friendship later.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hebu
Umenichanua.
nikuulize swali.
Huyu ni Bigira Zidadi. Zidadi.
Yes, good morning everybody. Nilikuwa naulizaje?
Good evening.
Don, chakula urafiki ama tukula pesa?
Eh?
Chakula urafiki ama tukula pesa?
No, mi nitakuwa loyal kwa urafiki.
Chakula,
Sitaweka pesa itakuja mapi, but nitakuwa loyal kwa urafiki.
let me ask you something. Uko na Uber, sasa unapeleka mzee. Mungu
Uba yangu iko katukuchi.
God has blessed you, at least uko na mahali unapata kanyumba mahali. Sasa hizi mimi napigana na mama hapa. Mama kuku kana mimba, wewe uelewa na bibi yako alewani na ama tuseme unapigana na nani saizi? Mama kuku ana mimba saizi na ni adui yako ama ni adui ya bibi yako, na mimi nimelipa Uber, aende wapi? Aende maternity. You choose your friend akufia hapo, ama utambeba hapo.
But when it comes to death, that's something. When it comes to life, that's something different.
Let me tell you something. Makuku rafiki yangu miaka mingi na anapiganaga na nyako na nyako akwe, kuna mahali kuna ati kuna pesa inainvolviwa, biashara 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 biashara. Rachel did nothing wrong kivyovyote vile, na hakuna mahali anaruhusiwa kunini, hakuna hiyo story sio urafiki, ati urafiki over nini. Ile ilikuwa biashara. Captain Samir apigane vita vyake, anunulia nani atanunua. Mimi kama nauza phone nitauzia hata wenye alikuwa atakuua. Rafiki ni rafiki, unaona kwa pesa, yes.
Hey.
Hata saizi ndio hata mtu ataka kuua, na mimi niko na biashara ya kuuza simu na ananunua mtu mwingine, nitachukua. Tudanganyi pesa, biashara, muziki hauhusiani kitu yote. Oh yes, biashara biashara.
Sawa. Hebu nikuulize swali, Kendali, thank you. Nikuulize swali Zaf. I want to hear your opinion based on what tumekuwa tukianalyze hapa. Tumeanalyze story hapo for quite some time na tumekuwa na Diana Rose hapa. I'm talking about these top TikTokers wenye wanafanya gaming and congratulations. Siku hizi pia naona unachapa game fiti sana and I really have to congratulate you for that. Eh? So, In Kenya, who are the, I want you to mention who are the top two gamers in Kenya? Now when you game, the top two in Kenya, Kenyan TikTok.
The top two gamers in Kenya.
Yeah, Kenyan TikTok, Kenyan TikTok.
Wiki number one.
Number the second.
Number one. Second one right now ni ile Sheri ama kina Cindy. Au siwaingizi.
No, the second person has always been Anna all time.
Yes. Anna Benta.
Hakuna mtu mwenye anaweza break record ya Anna bado. Unaelewa? So we've been having this conversation. We all know situation ya Anna right now kwa mimba and stuff like that. Now tunamwish, we wish her all the best, safe delivery, utatumchambi nini nini. We've been using our example to also educate the rest. Unaelewa? Mtu kama Anna, unajua vizuri, these people they make the, nini mba?
Nilikuwa na kwa bunduki. Ndio kazi bwana.
Sa hawa watu wana make almost close to a million in a month, almost close to a million in a month.
Uko
Ani watu wenye wezi afford medical covers, kuchukua medical covers, wakipatikana kwa situation kama hizi za mimba, lazima waambie watu wa support waende wazae.
Na mimi wacha nikuulize kitu kimoja.
Give me your, no, your honest opinion hapo hivyo.
Tunasema bila kupendelea, my honest opinion ni kwamba ana atakuwa cover, ana ile gari napeleka, wewe huwezi peleka, na mimi siwezi peleka hata nikiwa Marekani. Lakini kumbuka hii ni kazi yake hapa. Mimba alipata hapa hapa kwa TikTok, tutazaa na yeye hapa hapa kwa TikTok na tutailea. Hata certificate ya mimba sijaiona kwa maisha yangu yote, ikipelekwa certificate kule nyumbani. Na tuvumiliana ana kabisa, tutazaa hapa hapa. Sijaona certificate ya mimba mimi inapelekwa madha ikipelekwa certificate ndio hii mimba, ndio hii certificate, ndio hii. Nimeona hapa kwa Ana, na Ana tutazaa naye hapa, mpende usipende, whether ako na million ama ana nini, yani hata kesho
School fees kaput.
yani sisi hapa, mimi niko radhi nikae kwa bridge, lakini Ana azae hapa hapa, yani mtachoka.
Azai Komarok, 76,000 per day bed.
Sasa nakwambia Ana akitaka
Uchange kabisa.
kwenda kuzalia Dubai, sisi wana TikTok ndio tutalipia
Yeah. Hata to hire private aeroplane tupeleke
haya a private jet tumpeleke mpaka kazalia mahali popote.
kabisa kabisa.
We don't care. Yeah, hatukei, we don't care.
Kabisa.
So tukae hapa tupige mdomo tuseme nini na nini, nyota ikiwaka imewaka. Wewe jidanganye wewe, Don King, si wewe pia uko na mimba?
Hiyo ni nyota.
Ni nyota, si ni nyota.
Kukuwa na mimba ni nyota.
Wewe leta mtu wako ushago uone kama atatutio kama ana. Tuko na Nyarwendo, mliona wakishughulikiwa na si amezaa.
So wacha nikwambie watu ushago. So let me tell you, unaona watu ushago wako hapa wengi. There are so many people who come to our DMs wasaidiwe stories of ugonjwa and stuff like that. There are so many people. Hawa watu ushago unaongelea wako hapa hivi TikTok, but they don't get any chances ya kusaidiwa. Hata wengine wakikuja hata kwako utawasikiza, wakienda hata kwa Hannabentta watawasikiza. So ku make someone a mtu tulia. Hawa watu ushago kumbuka wajiezi. Hawa watu ushago kumbuka hawajiezi kabisa. Sasa hawa watu wenye wanajieza, wenye wanapata almost a million in a month when they play. Almost a million in a month when they play. We still have to support them and forget about wale watu wenye wajiezi kwa sababu wale watu wenye wajiezi hawana nyota. But watu wenye wanakuja kuchangia watu wenye wanajieza, I also kind of struggling. Utapata mtu mwenye anapata mshahara probably ya 50,000 shillings per month anakuja kutuma 1000, anakuja kutuma 2000 bob. Utapata wewe mtu mwenye uko kwa bridge unapata food stamps huko America, unaelewa? Unacheza game, una sweat, una sweat, bado unachukua ile kazi umefanya kwa bidii. Unaelewa? Hata ile social security umepata, unakuja unachuna kidogo, unakuja kutumia na unasahau kwenyu tena watu anateseka.
Pale nyumbani kuna mtu mwenye anateseka na mbele wala nyumba, but unakuja kuprioritize mtu mwenye anajieza, but pale nyumbani shosho analia, anko analia, cousin analia, relative analia. Does it even make sense? Ama au ana nyota au azidi tu kuteseka, sisi tukuje tu support nyota.
Ile kitu iko hapo, unasikia? Unasikia? Don. Ile kitu iko hapo ni kwamba lazima uelewe TikTok, na nimesema mara nyingi, ni shamba la wanyama. We nikikuangalia vizuri sana ni filter tu umeweka, lakini wewe ni mzee.
Oh, shamba la wanyama.
Kuna kitabu kilikuwa kinaitwa Shamba la Wanyama. Wanyama wote si sawa.
Wacha nikwambie in this TikTok, wacha nikwambie in this TikTok I never use filters. Situmii filters na kila mtu anajua mimi mwanga situmii filters.
Sikatai, wacha ukachi, wacha ukachi.
Ah, si ati na catch na kucorrect.
Wanasema
Wewe niliacha kucatch kitambo. I don't use filters.
ni shamba la wanyama, wanyama wote si sawa.
Wacha niweke filters ndio utajua filters ni nini sasa.
Nakwambia wanyama wote si sawa, na hata katika maisha wanyama wote si sawa, hata kwa familia wanyama wote nini, watu wote si sawa. Wewe ndio unaweza kuwa wewe hata ndio pumbavu kabisa pale kwenu, lakini kwa sababu uko na pesa wewe ndio hata unasifiwa, unaelewa? So ukisema sijui mtu wa village wa Ocha kule sijui amefanya nini, hiyo ni shauri yake, unaelewa? Hapa TikTok haikutengenezwa watu wa village, unaelewa?
Oh, shauri yao. Very good. Very good.
Yes, ni shauri yake.
Wakae na shida zao kabisa. Yeah. Wewe mkae na shida zenyu watu wa comment section. Nobody cares about you.
Yeah. Kwa sababu gani?
Kaini na shida yenyu.
Wacha nikuambie kitu, wacha nikuambie kitu.
Yeah, tutuacha tu support hawa watu wakubwa wakubwa, watu wenye wako na nyota. Kaini na shida zenyu comment section.
Ndio nasemaje kitu ya kitu ile kitu iko hapa, nakwambia aje, mimi nakwambia kitu, nakwambia
Says Muli. TikTok.
ana ni mtu amejijengea brand. Hata wache hivyo, hata kina hao wengine wote unaona, yani
Brand gani? Brand gani? Ukisema na amejijengea brand, brand gani? What is brand in the first place?
brand ya, kitu ya kwanza tukae tukijua vizuri, ana mimba yake ni international.
Ah, nimekuuliza swali, una divert question. Umesema amejijengea brand. Nakuuliza brand gani?
Si hiyo brand ya nini? Hiyo brand yake ana mwenyewe ni brand.
Aje. When you say brand is someone like Diana, Diana, tulia, tulia kwanza.
Ana Benta is a brand. Tulikuwa kotini na wewe, mtu alipojiita Ana Benta.
This, no, you guys get it. No, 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 no. You guys get it wrong.
Ana Benta ni brand.
Brand aje. Ah, ah.
Ni brand Ana Benta.
Brand aje. Aje.
Ni brand.
Okay, well, let me ask you.
Akifungua live saa hizi.
Let me ask you this question. Let me ask you this question.
Akifungua live saa hizi.
Let me ask you this question. What do you recognize Anabenta for? Well, now that you say that she's a brand, what do you recognize her for?
Mimi na recognize Ana kwa vitu vingi. Na recognize kitu ya kwanza na ufupi wake.
Just one, one, two.
Small people syndrome.
Ufupi za brand.
Ni, yes, is a brand. Secondly, mimba. Mimba International. Chekesha, Mimba International. Ni brand hiyo baba. Kama ingekuwa si brand, hatungekuwa tunaenda pale kutap tap ama up miana, up miana. Mimi kitabu nifikia ana na mimi niko majuu, itabidi nimepiga line mara kama 10.
Unajua Diana Bahati?
Dada pata jua.
She's a brand. Unajua Vera Sidika? She's a brand.
Brand ya matako.
Unajua Amber Ray? Yes. Yes, ndio.
Brand ya matako.
But amekuwa endorsed with so many companies. Unajua Amber Ray?
Sasa tunaongea vitu tofauti ya maisha kamili na maisha ya TikTok.
No, najaribu kukueleza meaning, like meaning ya brand ni nini, like how can you recognize other people kwa brand and stuff like this. I can even say MC Chris is a brand. MC Chris is a brand. Baba Talisha is a brand.
Na tunani amekataa? Hakuna mtu amekataa. Mimi mwenyewe hapa ni brand.
Kawira herself is a brand. You can't call Anabenta Kawira mwenyewe is a brand.
Mimi mwenyewe ni brand hapa nilipo. Mimi ni brand. Ni brand, ni brand.
Unaelewa? Ah.
Mwenyewe ni brand. Yes. Lakini kuulize aje, swali moja tu nataka kujibu honestly. Kuna mtu anakuwaga ameshikiwa bunduki ama panga ama kisu, aende pale kwa Anabenta akisema nunulieni matunda, ananunuliwa matunda.
Ah, ah, stori za matunda tujasema. Listen, you people hamsikizi hizi vitu.
Ndio nasema tu, ndio nasema.
Hakuna, hakuna. Yeah, people do it willingly. Na tunasema hivi, In our African tradition, it's normal thing. Mtapata kila watu na mila zao. Kuna mama kizaa, mnaenda mnamvisit na matunda, mnampelekea uji and stuff like that. But what we are saying is this, unaelewa?
Ndio nikwambia nani, nikwambia
Kwa watu wenye wanajieza, tafadhali simujipanga mapema, muchukue medical cover so that kikiwaramba hizi insurance zitawasaidia, unless mkuja hapa mseme, "Mazee, niko na cover but insurance imejam, it cannot cover this and this, niko chini, munisaidie." Watu wataelewa, watasema wenyewe ni mtu mwenye amejipanga, wacha tumsaidie. But venye unaongea, tutakuwa tuna encourage hao watu wenye wanajieza, watakuwa wanakuja every time to take advantage of their supporters. Oh, tuko na hii, tuko na ugonjwa, when all they could have done ni kuchukua medical cover so that wajikinge na hizi aibu ndogo ndogo.
Nani amekwambia ana cover, medical cover?
But sasa pesa ya kuchangisha kuzaa ni ya nini? Kama then that's extortion. Kama ako nayo na anasaidia watu wamsaidie kuchanga kwenda kuzaa, then that is extortion. I'm not saying, oh, sijui za fruits ama ni nini. She has been on record kuchanga doza kwenda kuzaa. Yeah. Kama ako nayo na unajua
Ndio nakwambia
na anataka watu wamsaidie kwenda kuzaa, that is extortion then.
na hospitali atakuwa anaenda kuzaa, akienda kuzaa inshallah Mwenyezi Mungu akipenda na sipendelei, tutapima nguo, tutaenda pale, tutaweka bash, wacha ile ya baby shower, tutaenda pale tukachukua tukashike mtoto.
That hiyo iko sawa. That hiyo iko sawa.
Ndo nakwambia yani yani tutakuwa tuko pale, mimi mwenyewe personally, siona siku hizi nafungua kamera, nitakuwa nimevaa ile.
Anga niko na moderators wakali hapa hivi. But guys, it doesn't make sense. Like we are just encouraging mediocrity. Si tu reason kama watu wenye walienda shule kidogo. Mtu kama Muli siku hizi anacheza games, unaelewa? And hata nimemwambia congratulations, at least siku hizi ameanza kufungua live, anacheza mboka na ninaona JB anamsupport, anamshika mkono vizuri. So at least Muli can be able to take care of his needs. So unaona guys, let me use Muli as an example. See, people walishaanza ku come through for Muli. Si hata mchango iliitwa hapa for Muli. Si kuna mchango hata iliitwa hapa hivi Muli asaidiwa hata kufanya. Like umeona hata hiyo mchango ikiitwa of late. Because anacheza mboka, is able to take care of his own needs, and that is very much, or very much that it's very much okay. Na mimi namwombea akuingia akicheza kama kina Mwiti, afike level ya kina Mwiti na au maybe hata magamers wengine wa US, aunde hata maybe hata $5,000 in a day. He will be able even to take a very good medical cover, hata tegemea cover ya serikali huko US. That is what we are talking about, Muli. Alafu mumesahau hao watu, alafu Muli wanachezanga game. Kuna watu wanakuja kuwatapia. Hao watu unaita village people. And the thing is, Muli una reason kama kina Nabenta sasa. Yaani unaona Nabenta venye alikuwa proud, alikuwa proud ana, "Hey, msinipange, msinipange jamani, sitaenda." These are the people who tap tap for you. These are people who send these small roses. Unaona kutumia ukikuwa na watu hata 1 million likes, hata watu 100,000 wakutumia roses. Those are a lot of money. These are the people wenye unakuja kuwagombanisha kwa kamera. The village people that mnaita village people. Wako hapa comment section. Those are the people wenye wanatapia, wenye watapia. We have to tell these people the truth, and telling them the truth does not mean that uko na wivu unless you just don't want to engage in a sober conversation. Plan yourselves. And that's why me kila time, despite sometimes wanga na kuanga issues na Mwiti, but when it comes to such issues, huwezi pata Mwiti ndani. Kuna siku Mwiti amekuja hapa kuambia ati sijui kuna shida hospitali mumchangie. Because he makes a lot of money, probably is covered. Unaelewa? He's covered. So ukisema ni kuna wivu, probably you did not attend any school. Ungesikiza conversation from the word go, there's nothing that inaonyesha kuna mtu mwenye kuna wivu hapa hivi. Diana Rose amekuwa hapa hivi, ameanalyze the same thing. There's nothing. And then she said, and huyu ni mtu mwenye mpaka alikuwa anatetea Nabenta nyakati alikuwa anadhalilishwa na Samir. Endelea. Wewe una comment hapo kuna wivu. You cannot even go support. You cannot even go support. Unakuja kuandika hapo kuna wivu. You cannot even go support. Shosho yako nyumbani za na suffer. Mama yako nyumbani hata kiti peke yake mama yako amekaa kwa kiti ya almost kiti yenye mama yako amekalia imekaa over 10 15 years, bado unaenda kutuma pesa kwa live. Sort yourself first before you sort other people. It is a bad culture that na kuna mtu, guys, take this and use it for future reference. Kuna mtu anakuja na mboka ingine ya mimba hapa kesho. Anna has been a very good teacher to these people. Kuna mtu anakuja na mboka ya mimba kesho.
Hapa kesho kuna mtu anakuja na mboka ya mimba. So it's a trend because, and Diana amesema kweli, this is what is it trend in the, like sahi wameona hii mimba sahi ina sell, tuta support, wacha nikuje nilete drama, nilete drama Hannahbenta nini, mimi nitapata hii. Kuna mtu anakuja na mboka ya mimba hapa kesho, sasa anachukua notes, fruits, car seat, si niko na gari nataka car seat, haya, Komarock, anaenda Komarock, si niko na gifters hapo anatumanga lions nini. Huyu gifter kama anatuma lion anaweza nipatia 100,000. So kama anaweza pata like 10 gifters wenye wanatumanga lions, hata nipatie 50 50 50, naweza enda Komarock. Komarock per day ni pesa ngapi kuzaa? Maybe package kama ni CS maybe ni half a million. Half a million. Can I miss half a million from a platform? Huyu Rafa anatumianga lion karibu 10. Rafa anaweza kosa 200,000, hawezi kosa. Acha nimlete, ataleta yeye. Mama kuku anatumianga universe, huyu hawezi kosa hii pesa, Leta. Nela. Ni wajanja. Sasa wanachukua notes. Ngoja kesho kesho mtaona. Mwenye anataka kuchukua mic achukue.
Okay, don't.
Yes?
I think Mwile hajatofautisha, Rafa hajatofautisha kati ya brand na platform. Brand ni kama ni kitu kubwa kama kina Wasafi Record, in Wasafi Records. So ndio brands. TikTok ni platform tu. Then nikurudishe nyuma kidogo before hiyo game jana ya Ana ama hiyo support. Walikuwa wamepanga na TikTokers kadhaa kama kina Mwiti. Mwiti ndio walipanga before jana kina Mali Safi, lakini jana sikuwaona. So nasema hao walireason hivyo, hao walireason akasema kitu kama hiyo hatuwezi support juu I think hawajakosa kitu ya kusupport.
Now that you've mentioned Mali Safi kidogo, guys. Mali Safi is a new father in town. Hii naye napatia Mali Safi tick, hata acha nipige makofi. I new time Mali Safi mtu alikuwa hospitali anataka kuzaa. Hiyo nilijua na nikanyamazia. Na mtu wa Mali Safi alikuwa Nairobi Hospital. Mtu wa Mali Safi alikuwa Nairobi Hospital. Let me ask you. No, Mali Safi ni uzuzu yake yenye tunamjua nayo. Alikuja kuchangisha mumsaidie pesa ya kwenda kuzalisha bibi yake. Comment section. I'm asking you, maybe alichangisha na sijui. Alikuja kuchanga. Comment section. Huyu Mali Safi moja huyu.
Sijui nijibu hapo. Nijibu hapo ama nisijibu?
Unaleta kujibu pia.
Mimi najibu na opinion yangu. Malisafi akuja hapa akasema kwamba ako na bibi ambaye ako na bibi na amekuwa akideny kwamba ana bibi, hata kwa tunamcharaza tunasema kwamba ana bibi, you included. Labda ukakuja ukajua juzi juzi, sisi hatukuwa tunajua. Na Malisafi alichengesha indirect pale alipotuambia kwamba kuna sister ako hospitali, na ni kweli kwa sister hospitali. Part of that pesa alienda ka rebrand saloon na akasaidia bibi yake, na sasa anaishi vizuri. Koma, kuna kila mtu ako na njia zake. Thank you, very important.
Haina shida. Mali Safi amekuwa akicheza game kwa TikTok for how long?
Malisafi amecheza game lakini game zake za local.
Haina shida kama Za local. Let me tell you something, Miles nani mule kama ujue. The least day on a bad day Malisafi akicheza game. Akicheza game kwa sababu watu wanakuanga usiku. Malisafi anaweza kuwa almost 5 hours akicheza game. He cannot haizi miss 10,000 shillings. The least he cannot miss 10,000 shillings. I'm talking about Malisafi, leave alone wakina Mwiti, akina Anabenta. 10,000. So siku moja kumbuka inaweza kuwa mzuri, Malisafi can even make 100,000, even 50,000. So in a month mtu kama Malisafi anaweza make at least 300,000 shillings kwa game. Kwani unadhani hizo pesa zinaenda wapi? He's making good use of that money. Watu wanajipanga chini ya maji. He's making good use of that money from the support anapata. Unasikianga Malisafi anakuja kuambia mtu ambaye TV. Malisafi ashakuja hapa kuambia mtu sijui ambaye dispenser ya nyumba yake. Have you ever seen, I don't know, maybe he did. Umeshawasikia Malisafi kuja sijui mtu akuja ambaye sofa set. Podium ilikuwa ya content, hiyo ni anakuja hiyo ni ya content, that one is understandable. But yeye na hizo shenzi zake kuna respect ingine inampatanga, anasema yenyewe huyu ni mwanaume. Unaona? Bibi yake alikuwa na mimba. Alijua amepeana mimba. Akaanza kujipanga mapema. Akaanza kujipanga mapema. And that's why he was able to secretly do his things. Mpaka mtu wake akazalisha mtoto Nairobi Hospital. Pesa podium hiyo ni content ya TikTok. Unaelewa? That one is very much okay. Hata mimi pia naweza kuja nichangee, nitakwenda podium, acha tuchangishe pesa ya podium. That's very much okay. But he takes care of his personal life. Pale kwa nyumba yake, usijasikie oh sijui ninataka fridge, ninataka TV, ninataka nini. No. No, no. So mimi kitu na kuna kilingine Malisafi kuna yenye pia mimi mwanga ni heshima. That's very much okay. So Malisafi ameshinda wengine wenyu mara mingi sana.
Okay. Raf,
Haya. Yes.
nataka niongee naye kidogo one minute. Wewe ulianza mboga juzi, si ni kweli?
Jiintroduce kwanza uniambie wewe ni nani?
Mimi ni TikToker tu, mimi ni TikToker.
Vitu ndo pale mara ya kwanza kiingia nikasema ndo naonaga shughuli ya comment section sana wakati nikiongea kwa sababu ninajua kile ninaongea.
Bora nimekutumia invite.
Nimekuambia TikTok ni shamba la wanyama. Shamba la wanyama inamaanisha wanyama wote si sawa. Sawa, kuna punda, kuna simba na kuna ndovu hivyo. Unaelewa? Saa hizi Anabenta ni tuseme ni simba kwa tapping ama kwa hii boka ya kucheza matches. Unanielewa? So wakati wowote akiita kitu Watu wote wataenda pale watasupport. Kuna people who love genuinely.
Raf, mbona mnapendanga kusimp kwa watu wenye kuna viewers? Ni kuwaogopa, mnaogopa manini?
Umeniona kwa Rabeta juu nikipanda? Umeniona?
But you are not calling out the evils that are going on.
Unaelewa? Why would I call evil ambayo sijaiona? Kwa sababu to me, na hii utaniangusha nikikwambia ukweli, maana naongeaga ukweli.
Poa sana Joy. Mimi hakuna, mimi sinanga feelings.
Anabenta ndo nakwambia, Anabenta saizi una vile unavyomuanalyze, ungekuwa una analyze hivi, ungekuwa unasema kwamba Anabenta afanyi ABC, aangalie watu wake, tungekubaliana.
But I said that too.
Unaelewa?
Hiyo nilishasema, nimesema hiyo mara mingi.
Okay, nimekuja late.
And that's why I've asked you if you normally come through for your people.
Nimekuja late. Yes, I do. Ndo nakwambia angekuwa unasema hakuna siku Anabenta amesema leo hawa watu wangu wamenitapia, nimefikisha 1 million tappers, ama nimefika nikila nikiitana kwa jambo lolote nataka nifanye ABCD, ama nifanyia mtu kitu anikumbuke, hapo ningekuwa tunakuuliza by the way, sijaisikia.
Yeah.
Lakini hii ya kwamba akisema kwamba anaenda kuzaa anafanya baby shower, hiyo kila mtu anafanya na mtu yoyote anaweza fanya, na ni hao hao watu wake ambao wanafanyia kitu.
We are not discussing stories of baby shower. Listen, so many people, you guys are not even understanding this.
Nakupatia example,
So many people do baby showers.
Si, ubaya wako utakusikiza, ubaya wako utakusikiza.
And it's not the first person. Listen. Because unasema vitu yenye I'm not against baby showers.
Ndo nakwambia ndo nakwambia, na hata Anabenta akikuja hapa aseme kwamba anapelekwa hospitali mtoto afanye hivi, ni yeye mwenyewe, unaelewa?
Precisely.
Akikuja aseme hivyo haimaanishi kwamba ana, lakini binadamu tumeumbwa hivi, huwa hatutosheki au pesa hazitoshi. The more you get the more needs it becomes. Anabenta hawezi kuwa anaishi nyumba ya 2,000 na huko anapata 1 million, ataishi nyumba ya 50,000, unanipata? So hata ukiona kama amepata pesa nyingi hapo juu, tuwezi linganisha mtu kama mimi ambaye nakaa single room ya 3,000 Kenya shillings, unaelewa? Mahitaji ni mengi, vitu ni vingi, lazima standard yake kuwe juu, kwa hivyo atahitaji zaidi. That is my point.
Kuna kitu nataka kusema but narudi.
Unlike
Wacha kidogo tu, wacha tupatie Warrior mic.
aya,
There's something I want to say to you.
okay.
Warrior. Ni network ya Warrior ama ni nini? Yes, tunakusikiza.
Hello.
Yeah, we can hear you.
Okay. Ya mimi tu nilikuja kumsupport Ralph kama vile nakuwa Ralph supporters. Tuna tap tap mpaka 700 mpaka 1 million K, lakini huwa anatoaga.
That is very good.
Ya kuja tu kumsema anasaidiaga team tappers.
I never knew he does that. If he's doing that, hiyo mimi nimempatia heshima.
Na anawapenda ya anawapenda na treat kama family family. That's how Ralph does. Si eti Ralph?
Oh, that is wonderful.
Ya ndio hivyo anafanyaga.
I will take my time niende niangalie. Hiyo uchezanga late I think kama nimelala, but I'll take my time. Niende niangalie nichungulie chungulie.
Ya ana preach pia hotuba anakuwa ana preach pia, so
Huyu ana preach.
hivyo anafanya. Yeah,
Huyu.
ana preach. Yes. He does.
Congratulations, Ralph.
Yeah. Kwa hiyo tunakuwa tuna service pale church service.
Hey, what?
Yeah, he does.
Nitakuja hiyo live.
Amebadilika.
Aki nitakuja. Nitakuja hiyo live. Hata kwanza taenda kuona FYP so that nisijulikane hapo niko hapo nitaona FYP.
Yeah. Yeah,
What? Hey, that's a reformed Ralph.
that's it. Yeah.
Okay.
Okay.
That's nice.
Bye. Thank you.
Bye bye. Thank you so much, Warrior. Kate.
Yeah.
Don, mimi nishatetewa, wacha nikunywe chai vizuri bado ni asubuhi.
Yes, Dan. Hi.
Wacha moderator mweza niangusha, nimetetewa.
Sawa.
Thank you. Team Green oye!
Kuna mtu ako na echo.
Team Green oye! Team Green oye!
Echo ni ya nani?
Nimeshanitetea.
Wacha nishuke. Wacha nishuke kabla moderator wako alitoe na madharau.
Ah, sawa.
Nimetetewa. How about that moderator? Thank you. Bye. Good night. Good day. Team Green oye. Bye.
Aya, Kate. Kate fungua mic. Hey, but me, Raf, if you're doing that, that's a, yeah, Raf, it's a, what can I say? That's a very good transformation. Like, that's huyo sio Raf nilikuwa ninajua. Kumbe wanadamu wanaweza badilika, and that's very much, that's really good. What? Msimame naye. And if Raf can really focus, Raf atafika mbali sana. Kate, ulikuwa unafungua mic na ulikuwa na echo.
Iko sawa sahi. Sahi iko sawa.
Iko sawa.
Hai, uko aje?
Niko fiti.
Ya, mi nilikuwa tunaongelelea kuhusu huyu msichana anakon watu huyu ana. Mi nasema watu wanamtumia pesa sijui ni kama wana akili. Mtu anaendesha gari, mtu anatuma pesa. Mi kutoka akule 20 something zangu namchukia sana.
Alikula 20,000 ya nini?
Hmm? Yeah, that time alikuwa anakaa pale Juja. Unakumbuka kale kanyumba kanakaa pale Juja, viti za viti zinakaa sijui kala gani.
I don't know her history mimi.
Mjinga akaniingiza box. Alifanya mpaka nika oh, aki naomba Mungu huyo mwanamke wa mtoto wako pia atakula hivyo pesa we ana.
Funguka, alifanya nini?
Ana, I don't kama uko hapa sema ukweli. Sema tu ukweli.
Guys, hebu share live to guys, share live to Anabenta.
Ni Kate. Kate wa Dubai.
Alifanya nini?
Kate wa Dubai.
Utuambie guys, share live.
Okay, ilikuwa hivi tulikuwa by the way mabeste.
Guys, share live to Anabenta.
Hata Mwiti anajua. Hata Mwiti anajua. Hata mnaziita Mwiti hapa. So, ile mabeshte mi nilikuwa namtumia, okay, nitasema kupea mtu si vizuri kusema, but ilifika point akanitukana ati nimezeeka. Sasa mimi na yeye nani amezeeka? Unaweza share pia na Prince Mwiti. Mwiti aliniambia nimwachie tu, but ile pesa huyo mwanamke amekula ni pesa mingi sana by the way guys, na niko na evidence pia.
Nike wifi. Wacha nike wifi. Yaani alikukon Mwiti akasema tu mwachie.
Mwiti alinipata nikiaddress akanambia nimwache tu, sijui atanipeleka polisi. Mimi siogopi. Hmm? Na gifti zangu we umbwa.
Wewe, mtu asiona.
Wewe nimekasirika.
Kate, mtu asiye kukutisha na polisi.
Yeah.
Mtu asiye kukutisha na polisi kama unajua.
Hata unaweza share na Mwiti, mwambieni Mwiti ni mimi na address.
Guys, hebu share live na huyo Anabenta na mtu asiye kukutisha na polisi. Kumbe Anabenta anakon watu. Kumbe Diana Rose is not lying.
Nikamzima hapo, nikianza ona down, hata naweza kuonesha. Nikianza kucount, okay, utasema hiyo time akiishi Juja, right? Okay, nilikuwa namtumia by the
Wacha nike namba yangu hapo nitumie evidence. Endelea tu.
that time nilikuwa naishi wapi? Alikuwa anaishi Juja, kwa kale kanyumba kake. Acha before ame. Ile nyumba ilikuwa na viti zinakaa brown brown hivi, sijui kama unakumbuka. So nilikuwa naenda hapo na chill, tunatuma tuma pesa hizo 5K, 10K hivyo hivyo tu ile kiubesha. So ikafika point akanitukana. Hizo recording najua sijui kama kuna watu wako na hizo recording. Maybe nikienda nishuke niangalie vile alikuwa ananitusi au mara mimi nimezeeka. Aki sitaki kukumbuka. So Prince Mwiti akanipata nikiaddress akaniambia niachane nayo. Kumbe akaambia Mwiti, akaadmit akasema ni ukweli pesa yangu alikula. Anabenta nilikuwa nijengee mamangu nyumba.
Na unajua shida Mwiti, Mwiti allows so many people to take advantage ya roho yake mzuri.
Okay, naweza share na yeye, hata nishare na Mwiti amenifollow, hata nishare na yeye.
Hiyo pia ndio shida yake. Shana. Mmoja Mwiti watu people take advantage ya hii roho ya Mwiti mzuri pia. Na mambanga Mwiti pia roho mzuri yako pia people take advantage.
Yeah.
Utakuja kutetea paka
Lakini sasa hii pesa si eti alikuwa anakopa, si nimesikia akisema vile alikuwa anatuma.
Huyo umbwa Anabenta, hata nikwambie, huyo mtu umezaa. Fanya nikuombee vibaya wewe unyanya. Ulifanya mpaka
Si amesema pesa
How are you
sikujengea mamangu nyumba.
alikuwa anamtumia.
Gasheri? Huku jengea mamako nyumbani unatumia Anabenta pesa.
Nasema unacheki Don, yeye alikuwa anatuma tu kwa ubeshte wao, so anaona shirika.
Umbo, imagine aki nakwambia sikumaliza nyumba ya mamangu juu mji. Anakuita hapa alafu ni kama mtu ako na madawa guys, I swear. Huyu msana ni kama ako na madawa, I swear to God. Anaweza kusweet talk mpaka utume pesa hata ujisahau.
Na nilisema hii.
Hmm?
Lakini hiyo si chai nayo Don. Sasa si hiyo pesa alikuwa anajitolea kumtumia kama beshte, si alikuwa anamkopa.
No, mbona alikuwa ananitukana? Nilikuwa nataka hili ni sana. Mbona alikuwa ananiambia nimezeeka, ati pesa yangu sijui niende nitoe kwa kaburi, sijui nifanye nini.
Yaani unatuma hii pesa paka tujelewi, huku unajelewa venye unatuma unashtukia tu umetuma.
Time alikuwa anapewa. Guys, okay, mi sijui kama ni mimi tu peke yangu, but huyo msichana ni kama kona dawa. Unapanda, okay, sikuwa napanda sometimes ilikuwa Unapata umetuma pesa, mamangu mwenyewe hata ana kiko, ana nini?
I talked about these things. Funguka.
Ndasemaje? Ana hata maybe hiyo maziwa, natumia mwanamke pesa. I swear. Mi sidanganyi, kidanganya basi hata Mungu anipunish. Unapata natuma pesa, mi sijui nilikuwa najikuta tu natuma. After nimeshuka live najiuliza mbona nimetuma.
I've been saying these things.
Mi sijui kama nini na happen kwangu.
Mnasema sijui, munaona? Keti, nikuulize, ninakujua. Mimi tunajuana.
Mimi okay, acha nishare na Mwiti. Acha nishare na Mwiti, acha ni search.
Mimi na Kate hatujuani, but I've been saying the exact things here.
Kuja hapa. Nene niambie hizi mambo
So munaona wanafunguka. These are the kind of things I've been saying.
ana mimi okay. Usirudishe pesa because nilikupea na roho safi. Lakini mbona ulikuwa unanitukana hadi unaambia watu ati mimi si class yako? Time ulikuwa unakula pesa yangu. Kwanza wewe ni mzee. Wewe ni mama mzee. Imagine alini address. Sijui kama mliziona hizo recording.
Gasheri, rudi.
Ati ananiambia ati nataka kutrend niende wapi? Mimi ushaniona nikifungua live nikiomba coins. Alinitukana akisema huyu anataka kutrend. Oh, mimi ningekuwa kutrend ningetrend kitambo. Alafu na trend nisaidie nani?
Unataka kutrend na saizi ashakula pesa yako.
Aliambia hivyo Mwiti ati atiambia Shosho ashuke chini, atakuna mahali nitampeleka. It's okay. But kitu inaniuma kutukana mamangu na kutukana pia mimi naweza tukana mamako wana.
What is wrong with these TikTokers?
Alitukana mamangu akasema oh sijui ni nini. Story mimi nilikuwa namwambia nyuma ya tent ndiye anakuja kuleta sasa kunitukana public. Mwambieni ana ni Kate. Kate walikuwa Dubai. Mwambieni anajua ni nani. Let me tell you though, si rahisi kulala. Okay, sitaki kusema chai zangu hapa, but si rahisi mtu akupatie pesa ukuje upatie mwanamke mwenzako because unampenda ni beshte yako, nyuma ya tent anakuja kutukana kusema umezeeka, wewe ni malaya wa Dubai. Okay, Erimi ilikuwa malaya wa Dubai, wewe ni wa kunyongesha watu wa US. Hatuendani. Acha nione kama Mwiti ako around, acha nishinde.
So, guys, this thing is not a joke. Mimi uketu simjui, hatujaongea. I said the same things Kate is saying. Kuna watu wanatumanga pesa hapo wanajipata tu wametuma. Mnatuma pesa kwa vitu irrelevant. Mnajipata mumetuma. Wamama wanateseka, mama zenyu wazazi wanateseka nyumbani. Hamwezi saidia. And these TikTokers are calling me out. Wananiambia ni kuna wivu. When I tell people tafadhali sort your mothers before you sort them. Oh, wanasema hapana, don't sort your parents, sort us. Dona kuna wivu. Munaona? Munaona? Nguvu za giza zimeshindwa na Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa na Yesu. Haleluya, Mwokozi. Mungu alikuokoa Kate. Mungu alikuokoa. Hey.
Yeah, ukweli by the okay, mi si kama ni mimi but kama kuna mtu ashitumia ana pesa, anaweza sema tu ukweli.
Hey.
I swear nikidanganya basi Mungu hata anipunish. Kuna ile unajikuta tu, okay, maybe uko na hiyo 20K.
Yeah.
Mi si rich guys, na try to my best. But maybe uko na hiyo 20K kwa simu yako, but ina kusweet talk. I swear unatuma hiyo pesa. Ukimaliza kutuma ukishuka pale kwa live, unaanza kuumwa. Chaka na nasikia vibaya. Aki unaanza kuumwa na unajiuliza why. But akiwa Juja nimemsupport. Hata vile alikuwa ananitukana wewe ati wewe si type yangu ni nini. Mimi si mambo na type wana. Tulikuwa ma friends before but kitu iliniuma hiyo kwanza kunitusi, naambia muitie hakuna mahali nitakupeleka. Pesa ulikula nifanye kitu nataka. Kanaambia mimi ni malaya wa Dubai. Okay, mimi ni malaya wa Dubai sikati, lakini sasa eri mimi hakuna kumangu imewahi trend ama hakuna sauti yangu ishaifanyika nikinyongesha mtu. Okay. Hiyo iliniuma Don kwambia Mwiti ati mimi ni malaya wa Dubai hakuna mahali naweza mpeleka.
Thank you, Gasheri. Gasheri, thank you.
Nilifeel vibaya sana.
Lakini sasa unasaidia mzazi.
Yeah, sahi namsaidia mamia.
Haleluya Mungu, haleluya, haleluya baba baba shaka shaka baba, haleluya.
Alafu unakumbuka last year usiku kwenda, sio kama ulikuwa unamfuatilia.
Asante Mungu kwa kuokoa mtoto wako.
Naweza chukua mic akimaliza.
Aemo, ngoja amaliza, ngoja Kate amalize.
Last year
Akimaliza, I mean after mic, akimaliza, can I have the mic please?
It's okay. Hakuna shida, hakuna shida.
No, si saizi, baadaye.
So, kuna Okay, no problem. Kuna time okay, nitasema last year hiyo siku alishinda kwa nyumba kwenda mahali. Watu wakienda out, akaniambia hey, Aki unibaie drink. Yaani tulikuwa mabeshte. So kitu inaniuma ni mbona aanze kunitusi familia yangu.
Umbaye drink.
Yeah. Hiyo siku na siku ilikuwa okay, nitasema last year hakuendanga out mahali. Nakumbuka hakuanga na mtu. Alikuwa na chill kwa live watu 400.
Yeah. Siana ameanza kupata watu wengi hii mwaka. Ya venye Chira alipass. So kitambo alikuwa na chill na watu 400, 200, hata 50.
Buy a drink.
So, aki mtu ujikuta tu.
Haya.
Sio pesa yangu inaniuma. Nikianza ku count down, sijui kama naweza enda nianze kuleta hizo screenshot zote like niende mpaka kwa nini yangu iangalie.
Nitumie WhatsApp.
Kuangalia hapa tu like but nikianza kukumbuka guys, hata inaweza fika hata maybe 100. Okay, mimi sijigambi nina pesa, mimi sina pesa guys, but inaweza pita hiyo 5K. Unajua pesa ndogo ndogo ni mingi.
MC Chris beshte yako nasikia anakon watu.
Hiyo pesa ni mingi sana.
Nitumie, tuma hizo screenshots hapa.
Yeah, so anataka nikwambie ungeshare na Mwita ningekwambia ukweli. Mwita anajua kila kitu. Mwita alinipata kwa live ya mtu fulani fulani.
Atanipa guys, atanipa evidence. Ata evidence itakuja.
Akaniambia, yeah.
Ah.
Akaniambia niache hii story. Ana amesema haizi nipea pesa yote na kuna mali nitampeleka. You understand?
Na asikutishe na story ya polisi.
Musikia ati alikuwa anasema anataka kuniitia polisi, nikamwambia mimi siogopi. Ati alikuwa ananiambia ati anataka kunitrack. Nikamwambia afanye tu. Sijui mbona Mwiti.
Anakutrack kwani yeye ni CID.
Si ati si Prince Mwiti alikuwa ananitia pia nikamcharaza. Si pia Mwiti alikuwa beshtaki alikuwa sasa ananiingiza baridi. Nikamwambia pesa yangu nikisema nataka nataka ni vile tu acha niache but asiwahi ni address. Nana, okay hivyo linakuwa kwamba mimi sikufikia na kitu iko ni mimi at least najitahidi mamangu ako sawa.
Haya, sawa.
Mi si kama wewe anaona fake maisha, kazi yako ni kubeba mafriji kubwa kubwa na mamako anaishi nyumba ya kuku. Umesikia ana? Mamako anaishi viti zinakaa za blue. Kwetu ukiangalia viti ziko the same. Hakuna kiti ya red.
Kwani unajua mamake?
Tulikuwa tunaongea na mama ana kitambo. Si ni mjinga ukiwa besh ukimpea pesa anaanza kujifanya yesa ukuwe mabeshte. Like okay, sikuwa naongea na hivi kwa simu. Alikuwa anatumia simu ingine like namsalimia nikiwa kwa simu. Sijui kama mnaelewa. Like niko kwa simu yangu then ameweka sauti kwa ile simu ingine. Atisalimia beshte yangu wa Dubai, mjinga wewe ana. Sikia nimekasirika. Anyway, Emma, you can talk now.
Mama anaishi kwa nyumba ya kuku.
Okay, Kate, I really sympathize with you. Lakini sitaingia hizo mambo zenyu na Hannahbenta. Sitaingia kwa hizo mambo zenyu na Hannahbenta, lakini watu wengi wenye wanakujanga kwa TikTok wakikuja kute platform, for example, acha nipatie an example kama Don your platform. Most of the people would come here, would join TikTok and then they will see you on live, wataona wewe ni celeb, watakuja hapo ukiwa na mchango wote watatoa.
Mimi sio celeb. I'm not a celebrity.
No, I'm just giving an example. I'm giving an example.
Mimi ni Uber driver. Yeah.
Yeah, so wakikuja wakute kama wewe ni celeb, kama uko na to 10,000 viewers, 8,000 viewers, wanachukua wanaona wewe ni celeb, si wewe.
Oh.
I'm giving you an example kwa sababu sitaki
Oh.
kutaja watu wenye hawako hapa. So wakikuta uko na mchango, wanakuja wanarusha pesa zao, unawapandisha hapo juu, wanapata followers.
Eh.
I know of a friend mwenye amefanyiwa hivyo huko kwa kina nani Cindy, anapandishwa hapo hivyo juu, anaonekana amefika. Kukifika birthday yake hakuna mtu anaturn up, wanaongoja hawa maselebu wa Kenya wakuje kwa birthday zao, wakuje kwa nini, kwa support, they don't turn up. Hiyo inaletanga uchungu kwa roho. Ama mtu akitoa pesa zake ametoa, ameshinda ametoa pesa, ametoa, ameshinda ametoa pesa, alafu anaona umpatii hiyo nini inaitwaje, attention, umpatii hiyo attention yenye anataka.
Oh, mwende. Ngwanange kwa hapa. Mimi niliachia moderators kazi. Gasheri, chukua mic.
We, mi nimekuja kuota njoto ya makopa yako. Hebu nikome. Mi ni con man.
Don, nimeshare na acha
Nimetoka kukimbia, nilikuwa nina exercise.
Mi sitaki kuongea.
Don, nimeshare na Mwiti. Acha tuone kama anakaa. Nimemshare.
Oh, mti mnajuana?
Yeah, Mwiti ni best yangu. Like in TikTok amenifollow, aliniacha hizi story.
Oh.
But today nasikia nimekasirika.
Most of my moderators are not happy with you. And I want to say this. Juzi tulikuwa hapa hivi tukisupport watu wawili. And the three of them called me wakaniuliza, I Don, you've asked us to come through for M. Why is M not even helping you to come through for these people wenye wako hapa hivi?
Kuna ule mama mwenye ako sijui Caribbean, uli promise you are coming through, you never came through. Kuna huyu msichana mwenye nilifungulia biashara hapa hivi, uko ako wapi? Ako Pipeline. Nikakwambia hebu mpromote hata na ndizi ya hata thao hata so tano. You never even responded. It's good hata kama una respond. Na wewe ni mtu mwenye I've come through for you. Nimeongea nao watu wakakuja through wakakusaidia kwa hizo project zako za sanitary towels. So they really felt bad and then they were like, hey, you've told us to support M. Why is it that M is not even coming to a platform to support these single mothers when she says that she's standing up for single mothers? Unaona, ndio maana wako na hasira na wewe, especially juzi, and that was a single mother tulikuwa tunasupport, na nikakuita hapo mara mingi. Unaelewa? It would have been better unapanda una explain, unasema siko iwezekani ama una nini.
Yeah, nani, Don, the only time you up me na lazima ni saa zile uko na mchango. Nimewafanyia favor muda.
No, wacha yeye maongee. Let her come and explain herself.
We, ndo niko kwako nishuke niende.
Wako no, wako na no, usishuke, usishuke.
Hii mambo ya kuamka ovyo ovyo hapana. This is wrong.
Wait, allow M to speak.
Don, I've got no time for this. Seriously, I've got no time for this. You only up me saa zile unataka mchango. Mbona hau up kina nani hao wanawake wenye walikuwa wananitusi ama kina Kioi ama kina nani anaitwaje Diana, ukiutaka mchango? Mimi naka mchango tu peke yake nikiwa hapa, ushainilazimisha nipande ukiwa na hizo topic zako. The only time unanilazimisha ni
Utaniharibia platform sasa. Aya, wacha tungoje Kate. Kate, ushashare live na Mwiti.
Ah, niko hapa ati.
So let me correct something that M is saying. Kidogo to Kate, guys, listen. There's a statement that M is saying that is not true, M. Wanga sikuiti hapa tu nyakati kuna mchango. Ushapanda kwa hii live ku contribute to so many things. Unaelewa? I only said this. Hata wewe ukipatanga kuna kitu inaendelea unapanda and I talk to people here. Tafadhali come through for M. I've never complained. Me, I've never complained, but this issue was raised. Unaelewa? This issue was raised. Unapandanga hapa unakuja, don't ambia urafiki yako atusaidie hivi na hivi, and I talk to them wanakusaidia. So the same same people that have complained are the same same people that come through for women in this platform, for those single mothers in this platform.
why are you requesting me to be up and then you drop me?
So don't say I've not, my hands is, me, I'm not. Hey, mimi, hey, mi niko hapa. Hey, my hands are here.
Why are you?
Hey, mimi I'm not. Hey, mi sija drop mtu. Hey.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.